Ili aone kama tuko watiifu kwake. Anaanza na swali, Israeli, ufanye nini basi ili Mungu aweze kuona kwamba uko mtiifu? Alafu Mungu mwenyewe anaanza kumpatia majibu kupitia mtumishi wake Musa. Katika kitabu cha Kumbukumbu anamwambia hivi, jambo la kwanza, umche Bwana. Tunapoongelea kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni kumwogopa Mungu. Namna gani tunaweza kumwogopa Mungu? Tunamwogopa Mungu wakati tunakimbia kuyafanya maovu, wakati tunajitenga na dhambi, wakati tunajitii sawa sawa na neno la Mungu. Hapo tutakuwa watoto watiifu kwa Mungu. Tutampendeza Mungu, tutamuita Mungu, atajibu mahitaji yetu. Tutamuita Mungu, atatuepusha na mitego ya adui zetu. Tutamuita Mungu, atatubariki. Amen. Jambo la pili, akaongea ili muweze kuwa watoto watiifu Israeli, mutembee katika njia zake zote. Tutembee katika njia zake zote. Njia ya kwanza ni njia gani? Ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ikiwa sasa tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima sasa tuishi sawasawa na vile Yesu anavyokusudia kwetu. Amen. Anakusudia nini? Tuache dhambi, tuyafanye mema, tumwabudu, tumsifu, tuwatendee wengine mema. Hiyo ndio Mungu anakusudia kwetu. Na hapo tutakuwa watu wenye kutembea na Mungu katika njia zake zote. Jambo la tatu, akawaambia mumupende Mungu. Kumpenda Mungu. Unaweza kumcha Mungu lakini usimpende Mungu. Unamwogopa Mungu lakini haumpendaki Mungu. Inawezekana. Sasa kumpenda Mungu ni aje? Kumpenda Mungu ni kutambua uwepo wa Bwana na kumpendeza. Ukitambua kama Mungu yupo, unampenda Mungu. Maana ukitambua Mungu yupo, hautaabudu kingine kitu tofauti na Mungu. Na ndiyo sababu Mungu mwenyewe akasema, mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, usinilinganishe na kitu chochote. Sasa utakapofikia hiyo hatua ya kujua kwamba Mungu yupo, wewe unakuwa unampenda Mungu. Jambo la pili la wewe kumpenda Mungu, nimesema ni kumpendeza. Kumpendeza Mungu. Mungu anasema hivi, wale wanipendao wafanye nini? Wazishike amri zangu. Ukinipenda utazishika amri zangu. Yesu iko naongea. Na tunaposhika amri zake, kuna kitu ambacho Yesu atakifanya. Si vile? Kuna kitu ambacho Yesu atakifanya maisha yetu. Anasema mkinipenda na kuzishika amri zangu, nami nitamuomba Baba. Inamaanisha kwamba tunapompenda Mungu na kuzifanya amri zake, kuzitimiza, Yesu anakuwa pale kutufanyia kile ambacho tunahitaji kwa maisha yetu. Hata kama hujamuomba, yeye anaona tu huyu ananipenda. Yeye mwenyewe anamwambia Baba, huyu anahitaji nyumba, mpe nyumba. Huyu anahitaji mtoto, mpe mtoto.